Tanzania wote sikia, haki ya kushiriki katika maamuzi 50 kwa 50 tunaidai. Haki ya kushiriki katika maamuzi.
Lakini tumepata mwanamke mwenye hadhi, sifa zote za kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Tunajivunia uwepo wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na nasema kama kuna watu walifikiri wanawake hawawezi kuongoza, leo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amedhihirisha kwamba wanawake wanao uwezo mkubwa sana wa kuongoza. Na leo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamesema kumbe mwanamke anaweza pia kuwa rais bora katika taifa letu. Ni rais anaacha Ikulu, anakwenda polini kutengeneza filamu ya Royal Tour tu isaidie kuongeza mapato ambayo leo ameyasema hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais na dadangu Saumu ameyasema vizuri. Anajua fedha hizo zikipatikana zitaboresha elimu kwa mtoto wa kike ambaye amepata mimba arudi wapi? Arudi shule. Zitaongeza swala zima la upatikanaji wa maji salama karibu na nani? Na mwana, karibu na mwanamke. Kuombe kaka Sisti kuona namna gani baraza, ofisi ya msajili pamoja na sisi kwa serikalini, wizara yangu, tunajipanga kama nilivyosema mwanzo kuhakikisha tunawajengea uwezo wanawake kushiriki katika siasa na uongozi wa kisasa katika mfumo huu wa demokrasia ya vyama vingi kwa kuzingatia maono haya ya Mheshimiwa Rais wetu. Tapendeza kikao kijacho tukikutana tunakuwa na viongozi wa 200 tumekaa pamoja, tunajadili ajenda za wanawake viongozi ndani ya vyama vya siasa. Tunajenga maono na mtizamo, tunakuwa sisi ni nguzo imara ya taifa hili, na hasa tukisimamia ajenda kubwa ya amani, utulivu, umoja wa kitaifa na mshikamano kwa pande zote mbili za muungano. Fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa juhudi anazozifanya kuboresha mfumo wa demokrasia na vyama vingi vya siasa nchini pamoja na maendeleo yote kwa ujumla. Lakini kama mnavyofahamu, mimi ni sehemu tu ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na waziri mwenye wizara hii ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Tutafanya kazi chini yake, miongozo yake ambayo inatokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Naomba niwahakikishie akina mama wenzangu, niko tayari kwa ajili yenu.
Ni mali yetu, ni haki yetu sote.
Ninajua kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu sisi wote tunaamini wanawake ni jeshi linalotakiwa kulindwa kwa wivu na kwa nguvu yote. Kwa hiyo tuzo hii tutaifikisha kwa Mheshimiwa Rais kupitia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ninayo kila sababu ya kutamka kwa herufi kubwa, ninawashukuru sana wanaulingo kwa jambo hili kubwa la kitaifa mlilofanya leo kwa Mheshimiwa Rais wetu.
Tumeshuhudia maamuzi ya kimkakati ambayo ameyafanya katika kuendesha gurudumu la maendeleo na hatamu za uongozi, akiweka kipaumbele katika ushirikishwaji wa jamii nzima. Maeneo ya kipaumbele kwa taifa letu ambayo tumewajibika kumpongeza ni kama ifuatavyo. Elimu. Kwa kutambua kikwazo kikubwa ambacho kinawanyima fursa wanawake ni ukosefu wa elimu ambao husababishwa na mambo tofauti, lakini kubwa likiwa ni umbali, miundombinu isiyo rafiki, umaskini wa familia ambapo msichana hapewi kipaumbele, mitaala ambayo imepitwa na wakati ambayo Mheshimiwa Rais ameagiza ifanyiwe marejeo ili iweze kuleta tija. Swala lingine Mheshimiwa Waziri ni swala zima la afya, ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya na rufaa, ununuzi wa vifaa tiba ambao umeweza kusaidia kuimarika kwa afya za wananchi. Swala lingine Mheshimiwa Waziri ni swala la ujenzi wa miundombinu ya barabara na madaraja ambayo yamesaidia kufungua maeneo vijijini ambao uchumi wake ulikuwa umedumaa. Swala lingine ni ajira kwa vijana na hasa mkakati wa kilimo kwa vijana. Swala lingine ni kuendeleza ukamilishaji wa miradi ya kimkakati, kwa mfano SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere na kadhalika. Swala lingine namba 6 Mheshimiwa Waziri ni miradi ya maji mijini na vijijini. Mambo haya pamoja na mengine mengi ndio ya kimkakati kwa wanawake, ambapo katika afya mwanamke ndiye mwenye mzigo mkubwa wa kuuguza. Katika elimu rasilimali zikiwa chache, msichana ataambiwa aolewe ili kaka yake asome. Katika miundombinu ya maji Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ya kumtua mama ndoo. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, leo hii kwa njia ya pekee tunaungana kukupongeza kwa mafanikio makubwa uliotupatia Watanzania na hasa kwa uongozi wako ambao sisi wanawake wa Tanzania tunajivunia sana. Mkakati wako wa maridhiano maarufu kwa jina la 4R umefungua ukurasa mpya wa maelewano hasa kwa taasisi yetu ya Ulingo ambayo inapambania haki za wanawake katika siasa na uongozi wa kidemokrasia bila kujali itikadi za vyama. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwa umoja wetu tunakupongeza na kukuahidi kuwa tutaendelea kushirikiana nawe na kupunguza kama sio kuondoa kabisa masuala yote yanayotatiza ushiriki wa wanawake katika siasa na uongozi, na hasa katika suala zima la 50 kwa 50 katika uongozi wa kisiasa ambalo linahitaji utashi na msukumo maalumu ili utekelezaji ndani ya serikali na katika vyama vya siasa uweze kufanikiwa. Kwa heshima na taadhima tunakukabidhi tuzo ya mfanyakazi bora namba 1 mwaka 2023. Hongera sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
1 au 2 ya Januari, Mheshimiwa Rais aliweza kuondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara. Tunashukuru sana kwa sababu jambo lile kwa kweli lilikuwa linafanya, sababu wote tunatambua kwamba ile mikutano ya hadhara inawajengea uwezo wanawake kuweza kusimama na kuongea. Lakini sio hilo tu, linaleta furaha. Mnakutana watu wengi ambao mnaongea, mnatoa sera zenu, watu wanawaona. Kwa hiyo mimi nadhani pongezi hizi pamoja na hizo zongeza tuweze kuziongeza pia. Lakini pia tunaendelea kumpongeza kwa sababu kwa mara ya kwanza Mama Samia Suluhu Hassan aliona umuhimu wa mtoto wa kike kusoma. Tunajua kulikuwa kuna zuio la watoto wanaopata ujauzito, iwe ni sababu yoyote ile, lakini huyu ni mtoto amepata ujauzito. Mama huyu akasema watoto hawa warejeshwe shuleni. Kwa kweli hilo nayo ni mileage kubwa sana, kwa sababu watafiti, mimi ni mwalimu, wanasema wale watoto wanaopata ujauzito unakuta na kichwani wana akili sana. Kwa hiyo tulikuwa tunapoteza nguvu kazi kubwa sana. Kwa hiyo hiyo nayo ni pongezi kubwa ambayo tunaweza kumpatia mama huyu, lakini kubwa kuliko yote ni zile 4 R's kwa maana ya reconciliation, rebuilding.
Haki ya kumiliki rasilimali zetu ni haki yetu sote tunaidai.
Naomba nisome.
Weza kutokea siku za nyuma. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza sana. Lakini kama ambavyo amesema Mheshimiwa Waziri, lengo kubwa la Ulingo ni kuhakikisha kwamba vikwazo vyote vilivyokuwa vinamkabili mwanamke ashindwe kuwa kiongozi, ashindwe kuwa mwanasiasa, tunaviondoa. Na kwa kweli vinaanza kuondoka taratibu, lakini sasa hivi tunaenda kwa kasi kubwa, tukiamini kwamba uchaguzi ujao tunapoenda 2024, sababu si ndio wanasiasa ndio viongozi, tunahakikisha kwamba tunaweka wanawake wengi kwenye nafasi za serikali za mitaa, lakini 2025 madiwani wa bunge lazima hiyo 50 kwa 50 tuifikie, si ndio kina mama? Kwa hiyo tupambane, tupambane, tunaunga mkono juhudi zake, lakini na sisi tuendeleze ujasiri, tuweze kushika nyadhifa mbalimbali. Tusisubiri wanaume watusaidie kufanya maamuzi. Sisi ndio tuwe jikoni.